Na tukisalia kwenye masuala hayo ya mafuriko, katibu katika Wizara ya Elimu anayehusika na masuala ya elimu ya msingi Dkt. Belio Kipsang amewahakikishia wazazi usalama wa watoto wao shule zitakapofunguliwa wiki ijayo kwa muhula wa pili. Akizungumza katika kongamano la kwanza ambalo litakuwa likiandaliwa kila mwaka kutathmini mtaala wa CBC, Dkt. Kipsang alisema Wizara ya Elimu ni sehemu ya kundi la mashirika mbalimbali lililoagizwa na Rais William Ruto kushughulikia changamoto zinazosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi humu nchini.
Akiongea wakati wa mjadiliano kuhusu uwekezaji wa siku za usoni katika sekta ya elimu, katibu katika Wizara ya Elimu anayehusika na masuala ya elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang alisema wako tayari kuhakikisha kuwa wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa pili kuanzia Jumatatu wiki ijayo kama ilivyopangwa.
Yesterday, the president directed a multi-agency team to be able to deal with the challenges that have come with the rains. And these are part of the preparation of ensuring that our children will smoothly fit into their schools next week as we open.
Akikadiria utekelezaji wa mfumo wa CBC, Kipsang alisema katika siku zijazo Wizara ya Elimu itafanya utathmini wa umilisi ili kumpa kila mtoto fursa sawa ya kukuza ujuzi wake.
Because it is only through the two that we shall give every learner an equal opportunity. Because whatever it is that they observe, whatever it is that they do every day, will cumulatively be able to tell us their potential.
Aliongeza kuwa katika kipindi cha wiki 2 hadi 3 zijazo kutakuwa na kongamano jingine la wadau wa sekta ya elimu kujadili mipango iliyoko kwa wanafunzi wa mfumo wa CBC na vigezo vinavyotumika kuwapanga wanafunzi katika shule tofauti kulingana na ujuzi wao.
That is when we shall determine how will a child be able to find themselves in a school that provides their pathways. Because we shall be placing children to schools that provides their pathways. There will be schools which provide 3 pathways, so they may take more kids across the spectrum.
Pauline Nasimiyu, Darubini.